Na ili isiwe endelevu, serikali inawasiliana kwa maandishi. Mara nyingi tunatoa unasuluhisha, unamaliza kwa mdomo. Akija kiongozi mwingine anatokea tena. Ukimaliza jambo mgogoro, mjulishe kero yako uliyowasilisha tarehe hii mbele ya katibu mkuu, majibu yake ni haya. Anapata na barua. Na wale wengine ambao bado wanasikilizwa pale, mwendelezo uendelee. Kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi leo hapa tumesikiliza kero. Mmesikia kelele yote, makelele kisayansi. Kwanza wananchi tumewaandaa wawe wa kweli, waseme kero. Kwa sababu ukisikiliza kwa kelele sana, mengine mambo ya siri, unamsikiliza mtu kidogo, unampa faragha, mwingine ananiambia mwenzake asisikie. Kwa hiyo sisi tutaendelea kusikiliza kero za wananchi katika mikutano yetu tunayoendelea, lakini kwa njia nzuri isiyozusha tafrani. Lakini usikilizaji wa kero una mambo mawili. Sio tu usikilize kero, lakini utoe majawabu. Kusikiliza tu haisaidii, lakini uje na majawabu. Na wananchi hawa, kama katibu mkuu atakuja aamue siku nyingine aseme nashukia hapa, nitafanya mkutano, naelekea sasa Uvinza nipite Tanganyika, au katokea Tabora akapita Mlele akaja tena hapa, tusingependa wananchi hawa waje tena tukaja wakasema kero zile zile, tupate kero mpya. Mimi naamini kuna kazi kubwa mmeifanya katika mkoa wa Katavi wa kusikiliza kero, na hili naamini Jumatatu na Jumanne kila mwananchi awe amepata majibu ya kero yake.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.